Nakusikia.
Afu kwa nini timu yako ikifungwa ukiitwa unaitika sauti ya chini chini?
Sasa sina kusikia.
Kunisikia mbali na ukiitwa kuitika sauti ya chini chini mbali. Ukiitwa itika kama mwanaume. Bwakila we.
Mwanaume,
Afu lete mza. Juzi Mtibwa wameshinda hapa, ulikuwa unaongea mpaka mishipa shingo inakutoka. Mmepigwa tatu kimya, jiji lote limezizima. Unaacha kusema.
una kitambulisho cha NIDA?
Nida
Umejisajili laini yako kwa alama za vidole?
kwa mama ada basi Bwakila.
Kwa mama ndo umekazania Yanga, Yanga. Wenzao wamejisajili laini za wale wote.
Kude,
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi basi unataka ubiishe hapo. Wewe unaona kama flyover tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa.
Bwakila,
Mjomba.
mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule.
Ha.
Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho. Baba. Baba we.
Bwakila.
Niko shule tumetoka mapumziko hapa. Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha, jina lake nini kile kinakuja gana mungurumo mungurumo?
Aha, vinavyowakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Nini hiki? Jenereta.
Mwe. Yaani baba we mkubwa lakini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha. Hata kijijini kule ikijagana mungurumo, miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile?
Radi nawe, radi lile inaitwa radi.
Halo kweli radi. Nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti.
Umejaza vipi?
Eti nimeandika maji.
We kichwani hamna kitu Bwakila we. Wewe ulijui radi?
Kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Ile jenereta, leta jenereta hiyo.
Mkude,
No retreat, no surrender, the hard way.
aisee mimi nataka kupungua bwana.
Aliokuzuia usipungue nani?
Sasa sijui natumia njia gani ili nipungue.
Wewe unataka kupungua kivipi? Yani kuwa vipi kama unavyo mfano?
Mimi nataka niwe modomodo.
Kama nani?
Kama Dogo Janja au Yankila hivi.
Ah, kumbe. Unapajwa lugha.
Lugalo napafahamu vizuri.
Wewe ukifika jeshini pale simama tu. Simama, mtu akija kukuuliza mwambie kuna mtu kanituma.
Niseme Mkude ndo amenituma.
We, usije kutaja jina langu pale linachelewa.
Shikamoo.
Marahaba, ula mke.
Anoga gwegwe.
Vi, kuna jipya gani?
Nimerudishwa nyumbani sina ada.
Wamekurudisha nyumbani?
Eti
Shuleni umenunua magari kama shule zingine, wanafunzi wanarudishwa nyumbani au?
kivipi?
Si umesema umerudishwa?
Ndio.
Au umerudi mwenyewe?
Nimerudishwa sina ada.
Kwa mwanafunzi akiwa hana ada, walimu wanaacha kazi yao wanamrudisha hadi nyumbani. Wewe nyumbani mwenyewe upajui?
Yaani baba akili zako wewe.
Bwakila,
This is your name feeling.
sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 huwa inafanyikaga wapi?
Shambani.
Mkude,
From Morogoro.
na jambo langu la siri nataka nikuambie, usimwambie mtu.
Mambo ya siri mimi usiniambie. Mambo yangu mwenyewe kuyafanya siri siwezi. La kwako nitaelezea hapa.
Hebu kuwa serious bwana, ili jambo la siri na wewe ndo mtu wangu wa karibu.
Bwana, ya kwangu mwenyewe nafanya siri na nakutana tu anahadisiana mtaani huko. Sijui umeyapata wapi afu nipe jambo lako. Sitaki.
Bwakila,
Mjomba wangu.
wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele. Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungua minyororo. Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Wewe Bwakila kweli huna akili.
Sina akili mimi. Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma, wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulipokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi nawe tumekaa nyuma.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, hayo maneno yako bwana. Uncle Stani.
Niambie.
Ah, nikwambie nini, mimi nishachoka kulala peke yangu. Wewe unarudi lini bwana? Ah.
Bwakila, si nimekwambia narudi very soon.
Very soon. Wewe naye kila safari very soon. Kila unapoenda nikikuuliza, oh very soon. Kwa nini siku moja usinichukue mimi kila siku upona huyo tunaye? Ah.
Nipo na huyo nani sasa?
Sio very soon unazula naye. Kwa nini kwanza usijegede nyumbani nimuone?
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa, umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9. Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hiyo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana wewe? Umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Sasa ndio nani sasa?
Yule.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Iko barabarani huku kuna gari limeanguka.
Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji nikabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa. Kostani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kuagana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe, tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu. Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule, nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? 11,000.
Sawa, 11,000.
Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani. Baba,
Sema faza. Mimi mbona sijasoma lakini naelewa maana ya faza.
haraka haraka,
Haraka haraka haina baraka.
chelewa chelewa.
Utakuta mwana si wako.
Kwa hiyo ukiwa na haraka utakuwa hauna na ukichelewa
baraka, ndio unakuta litoto hapo sola kwako.
Jibu sahihi lipi? Tunachanganyikiwa sisi sasa.
Usiwe na haraka afu tembea haraka. Misielewi bwana masala amesali Bwakila. Sijui.
Ndio nilichojibu shule sasa hicho, sijui.
Pumbavu, mwaka huu ukifeli usirudi nyumbani.
Anko.
Sema.
Kuna jambo nimedadisi dula.
Aha.
Dabdala Ismaili, nimegundua jambo.
Jambo gani?
Shule si anapata 100 yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje. Ndio maana shule anapata 100 yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
Bwakila,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
Acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa na ticha tu. Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani? Mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe. Mjomba. Mjomba wangu Stani.
Nakusikia Bwakila.
Mimi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sinywi sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri azana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Utakunywa maji chooni. Oh, umejuaje mjomba?
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa na mimi si uniache nimalizie utoto wangu. Baba.
Mama, wewe kuamkia uwezi.
Nimepicha bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba. Baba.
Ukifeli shule tena safari unachezea mikwenzi.
Mmoe. Mumtafute mtu kumpiga mikwenzi yenu. Nilivyojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu, hata walimu mtakuja kuwastaajabisha.
9 mara 8 ngapi?
52.
7 mara 12.
16.
24 mara 67.
93.
10 mara 2.
7.
Kumbe kichwa chako sasa hivi kiko vizuri.
Eti. Kumbe baba kichwani nawe hamna kitu.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi wewe ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka Nimeliacha nje hapo.
Mwana. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
Mkude.
My name hapo.
Uko wapi?
Mwanza Rock City.
Mwanza sehemu gani?
Eh?
Mwanza sehemu gani?
Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Unajua niko Mwanza.
Ndio, uko Mwanza sehemu gani?
Hapa. Nipo hapa.
Hapa wapi sasa?
Mwanza.
Ndio sehemu gani sasa?
Oh?
Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani?
Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unajua? Niko hapo hapo.
Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi?
Bana we, kuna basa hata bwana.
Bwana uko wapi?
Kwani wewe Mwanza upajue?
Napajua.
Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond.
Naujua.
Niko hapo.
Niambie.
Stani.
Nakusikia.
Maisha yamekuwa magumu, ujue mpaka yule subira uvuta heli, sasa hivi anavuta bangi.
Mbona bado hapo?
Ka mwaka huu. Hebu basi fanya mpango wa kazi uliosema, utanitafutia.
Unafikiri basi huko kazi hamna? Tatizo kazi nyingi sio za wazifa wako.
Wazifa? Wazifa ndo kinini iko wazifa vipi?
Yaani huku wanataka watu ambao wamepitia jeshini. Na wewe wadhifa wako hujapitia jeshini.
Yangu, sijapitia jeshini. Wewe na wewe kumbukumbu na wewe. Mimi sijapitia jeshini.
Mwaka gani umepitia jeshini?
Wewe ushawahi kuja nyumbani kwangu usipitie jeshini pale?
Nini wewe?
Wewe juzi tulivyopita pale nilipokuwa nasalimia salimia watu pale.
Aha.
Kwenye ile njia. Si jeshini pale.
Kwa hiyo
tunapitaga wote siku zote.
Pumbavu, na utaishi maisha yako yote upati kazi. Bwakila.
Mjomba.
Wewe hujaenda shule leo eh?
Shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo si yametoka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule.
Kwenye mtihani wao walimu swali tuambia shule hamna. Kwenye matokeo tunaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingi vya kujiongeza.
Stani.
Niambie.
Una namba ya nani hawa? Zima moto.
Namba ya zima moto?
Fire wale wanaozimaga moto.
Kwani nyumba yako inaungua?
Nyumba yangu yungue? Sasa nyumba yungue muda wa kuongea napata wapi? Mbona kwa mpumbavu wewe. Tuma namba.
Sasa namba ya zima moto ya nini?
Nimemaliza kupika hapa Stani, tuma namba. Ja.
Sasa kumaliza kupika na namba ya zima moto wapi na wapi?
Kwani kazi ya uji ikawa na zima moto?
Kwa hiyo
nimemaliza kupika waje wazime moto nyumbani kwangu.
Mkude.
Simba aka Mituni Chakalaboti Govindala ya Bruce Lee Nyau.
Hivi unafahamu kwamba ni mwaka wa pili sasa tangu Bwakila aanze shule?
Ah, hiyo mbona naelewa mwaka wa pili huu tokea alivyoanza. Vipi kwani shule imehamishwa?
Shule ihamishwe vipi na wewe? Mimi nazungumzia miaka miwili ninayotoa pesa, lakini imekuwa kama natupa pesa kwenye shimo la choo. Kwa nini? 2 years kweli?
Yaani kuhusu hizo 2 years, sio kwamba wewe ndio umeanza kusema naye. Kila siku mimi naongea naye Bwakila. 2 years we kuwa makini na 2 years. Kwani 2 years nini eti?
Miaka miwili na hebu acha ujinga.
Sasa Bwakila ana kichwa gani miaka miwili? Usielewe nkeli. Jamaa miaka miwili.
Labda yani hayo maswala ndio uongee naye wewe mwenyewe. Huyu hapo ongea naye.
Mpe simu maana huu ujinga sasa.
Ongea na babako.
We. We Nguchiro.
Sema ngedere.